Ni kweli hatuwezi kumpotezea tena muda wake. Laiti babake angekuwepo nchini ningemruhusu aende kwao kwanza, mpaka hapo Muniri atakapoachiwa huru na huyo gold digger wake.
Leo usiku nitampigia Shaa simu, nimwambie aje amchukue binti yake, maana mipango yote imeshindikana.
Usifanye hivyo tafadhali, Habibu. Kizele, hebu katafute funguo wa akiba tuje tufungue huu mlango.
Lakini tutaingia wote ndani mama.
Tekeleza nilokuagiza kwanza, shenzi mkubwa. Stumai, hebu ndo akamsaidia huyo ajuza hapo.
Eh?
Kila tunapoanzisha mada humu ndani mjadala wetu, wewe unaingia unatoka, mara uchukue hiki, mara uende huku uchukue kile, unatoka. Sasa leo nimekufunga ili tuongee kinaga ubaga.
Hivi uko sawa kweli kwenye akili yako wewe? Nifungue nakwambia.
Sifungui. Nini bwana, hebu acha huko.
Hebu niache.
Niache nini wewe?
Haya, nifungue basi.
Nifungue nini?
Nakwambia nifungue.
Nini wewe, kuwa mpole wewe.
Sasa
Hangaika.
wewe mwanamke.
Unanihangaisha nini wewe? Unanihangaisha nini? Wewe tulia.
Hebu nifungue basi.
Nikufungue nini?
Nifungue.
Sikufungui, tulia.
Mwanamke.
Nini?
Hivi uko sawa kwenye akili yako wewe?
Wewe hujui unachokitaka kwako? Unanifanya hivi.
Hebu usinishike.
Nikuachie nini? Kushika nini?
Toka hapo.
Sitoki. Unajua mimi unanisumbua wewe.
Fungua basi. Hivi unatafuta nini wewe?
Unajua unaniumiza wewe. Unataka nini?
Nakuumiza nini wakati wa mimi ndio nimeniumiza?
Unataka nini mpenzi? Tulia wewe.
Nitulie kufanya nini?
Mkio. Mkio nini? Mbona hivyo?
Hii pete haikuhusu.
Ajuaje? Ajuaje? Jamani, msaada! Ajuaje? Ajuaje?